Kwa uchaguzi wa kitaifa wa Baraza la Vijana nchini uliotarajiwa kuandaliwa kuanzia tarehe 5 Julai mwaka huu. Mapema leo Jumatatu, mamia ya vijana wamevamia afisi za afisa mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Vijana wakitaka maelezo zaidi kuhusu hatua iliyochukuliwa ya kuahirisha uchaguzi huo. Mwandishi wetu wa haiba Mwaluse Meshak ametangamana na vijana hawa na hii hapa ni taarifa yake.
Wakiwa na mabango na mashati tao wenye picha za kiongozi wao, mamia ya vijana hawa wamefululiza hadi kwenye afisi hizi za afisi mkuu mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Vijana, Gloria Wawira, hapa jijini Nairobi leo Jumatatu. Makundi mawili ya vijana yamewasili yakitaka kutangazwa mara moja kwa tarehe rasmi ya uchaguzi uliokuwa umepangwa kufanyika Julai 5 mwaka huu 2026. Ghafla hali ilibadilika kwa muda baadhi ya waandamanaji walipojaribu kuingia kwa nguvu katika ofisi hizi za mkurugenzi mkuu Gloria Wawira, lakini wakazuiwa na maafisa hawa wa usalama. Wakati huo huo, kundi moja lilijitangaza kuwa wao ndio viongozi wa muda wa baraza la vijana na kumteua Frida Kemunto kuongoza juhudi za kutetea maslahi ya vijana nchini.
We are willing to work with you. Kujeni tuongee, kifunguni sisi tuko nayo, and from tomorrow we start working for the youth of Kenya.
There will be no illegal swearing in of any chairperson. The law is clear about the process through which the National Youth Council chairperson is nominated and subsequently appointed by the President of the Republic of Kenya.
We are going to occupy those offices. They must give us keys and we start work immediately. Comrades, power.
Ikamchukua muda afisa mkuu wa baraza hili la kitaifa la vijana kuwahutubia vijana hawa ili kupoesha hali ya joto eneo hili. Akizungumza baada ya tukio hili, Gloria Wawira amedai kuwa uchaguzi uliahirishwa kutokana na maandalizi kutokamilika kwa wakati, ukosefu wa fedha za kutosha pamoja na changamoto nyingine za kiutawala zikiwemo uhamasishaji wa vijana kuhusu uchaguzi huu. Baadaye Gloria Wawira amesema kuwa tarehe mpya ya uchaguzi itatangazwa kupitia gazeti rasmi la serikali mara tu maandalizi yote yatakapokamilika.
Elections were postponed to enable us to conduct voter education as required by the regulations, but also to put in place technology and measures for the delivery of the elections. There were a few challenges, particularly around financing in terms of getting the elections off the ground.
Waandamanaji hao wamedai kuwa mara ya mwisho uchaguzi huu kufanyika ulikuwa mwaka 2012 na tangu wakati huo hakuna uchaguzi mwingine uliofanyika. Wameitaka serikali kuharakisha maandalizi, kutenga fedha za kutosha, kuimarisha mawasiliano na kuhakikisha vijana wanapata uongozi wa kidemokrasia, uwakilishaji bora na mchakato wa uchaguzi unaoaminika na wenye uwazi. Hata baada ya purukushani hizi kati ya vijana hawa na afisi ya afisi mkuu mtendaji wa baraza la vijana nchini Gloria Wawira, bado tarehe kamili ya uchaguzi haijatangazwa, huku vijana hawa wakimpa makataa ya wiki 2, la sivyo waandae maandamano ya kitaifa ya kushinikiza serikali kuandaa uchaguzi wa vijana kote nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante.